Ukitaka watu wakupende, mwambie kwamba da, yani wewe jamaa unafikiria sana, yani wewe jamaa una fikra kubwa sana. Yani hata kama mtu ana mawazo tu ya ovyo ovyo, atakupenda sana, na mwenyewe atajisikia vizuri sana. Na ndio mazingira tulionayo, na ndio mazingira ambayo watu wengi wamejengewa. Wamejengewa mazingira ya kujiona kwamba wao wanafikiria, watu ni watu yani ambao wana kitu cha tofauti. Lakini ilivyo ni hivi, ukiwa mtu ambaye anafikiria, ngoja nikwambie kuhusiana na hili, yani mtu ambaye ana fikra za tofauti, mtu ambaye anaenda nje ya box, wewe unakuwa ni mtu hatari sana. Wewe unakuwa ni mtu hatari. Na kwa sababu unakuwa ni mtu hatari, hakuna mtawala yeyote hapa duniani ambaye atakupenda. Ndio maana mifumo yote inatengenezwa katika mfumo kuhakikisha kwamba wewe usiwe mtu ambaye anaweza kafikiri independently. Badala yake ufikiri kwa namna fulani ambayo wanakutaka watu fulani. Naomba tuende vizuri hapo. Ufikiri kwa namna fulani ambayo wanakutaka watu fulani. Sasa sitaki kwa leo kuingia ndani sana kwa sababu kuna mifumo mingi ambayo iko against wewe na inakutaka ufikiri kama wanavyotaka wao. Kuanzia kwenye mifumo ya dini ambayo imekujengea mazingira fulani. Ndio maana hata ukienda labda kanisani au msikitini au wapi, utaambiwa kwamba kwanza hauruhusiwi kuuliza maswali. Na ukionekana unauliza maswali sana utaonekana ni unakufuru, utaonekana unakufuru, neno kukufuru wanatumia kwa sababu hawataki ufikiri. Hiki kitu ni vigumu sana kuelewa hivi vitu, inaweza kuchukua muda, lakini take your time kidogo kidogo. Mwenyewe sitaki ni kuoverdose kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo ninaweza nikakwambia, lakini siwezi nikakwambia yote kwa wakati mmoja. Na mifumo mingine mingi sana iko against wewe kuhakikisha kwamba ufikiri, isipokuwa unafikiri kwa namna wanavyokutaka wao. Kwa hiyo mambo yanakuwa programmed, mipango inapangwa namna nzuri, kwa sababu namna nzuri, yani wewe ukiweza kufikiri wewe, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukutawala. Watu wakiweza kufikiri hawatawaliki. Na kwa sababu hawatawaliki, lazima tuwe na mfumo ambao tumeuweka wa kuwatawala hawa watu. Kivipi? Tuwatengenezee mazingira, tuwatengenezee dini, tuwatengenezee mfumo wa elimu shuleni wasome, tuwatengenezee sijui mfumo gani, ili tuweze kwenda nao vizuri. La sivyo imekula kwetu. Sasa kuna vitabu kadhaa nitakushauri ukasome. Hii video ni kwa ajili ya kukushauri baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaenda kufanyia kazi na vikakupa vitabu vya kusoma. Of course. Kitabu cha kwanza niki hapa ninacho mezani kwangu hapa, kinaitwa Think and Grow Rich. Think and Grow Rich. Vitu vingi sana ambavyo nimekuwa, kwa mfano tuchukulie tu vitu vya kawaida. Hii kitabu sio kwamba watu, kwa mfano, huwezi, kiongozi yeyote makini lazima amesoma hiki kitabu. Serious, hiki kitabu. Yaani ninategemea kwamba ukienda kwenye meza ya kiongozi yeyote makini ukute hiki kitabu. Kuna hiki kitabu, kuna kile kitabu kinaitwa The Seven Habits of Highly Successful People. Hasa kwa mtu yeyote ambaye yuko makini na kazi yake, utakuta kile kitabu cha The Seven Habits of Highly Successful People anacho mezani kwake, anakisoma. Yaani kuna baadhi ya vitu fulani, yani mtu fulani ambaye yuko serious katika eneo fulani. Kwa mfano, kuna mtu yeyote ambaye yuko serious na mahusiano, kuna vitabu fulani lazima awe navyo. Mtu yeyote ambaye yuko serious na jambo fulani lazima na nini. Sasa kuna hiki kitabu hiki, wewe hapo chukua hiki kitabu kisome mwanzo mpaka mwisho. Kina vitu vingi vizuri sana. Think and Grow Rich cha Napoleon Hill kitakusaidia sana katika Kuseti misingi, kujua namna ubongo wako, akili yako inavyofanya kazi. Sura ya 4 auto suggestion, namna ya kutumia auto suggestion. Sura ya 5 imagination, namna ya kutumia hizi imagination na namna zinavyofanya kazi, na vitu vingi sana nimekuwa naeleza hapa, hasa kwa wiki hii, hasa kuhusiana na watoto na nini imagination katika kitabu. Kuna sura persistence, sura ya mastermind group, very practical. Yani hiki kitabu ni practical in short, na kina vitu vingi ambavyo napaswa kufanyia kazi. Wiki hii nimezungumzia sana kuhusiana na masuala ya mfumo wa elimu. Hiki kitabu by the way, ndio maana nasema kwamba hamna kiongozi yote makini ambaye hajasoma hiki kitabu. Sio kwamba labda viongozi hawajui. Hiki kitabu hiki kimetoa mapendekezo mengi sana kuhusiana na masuala ya elimu na nini. Ukisoma hiki kitabu utagundua, yani hiki kitabu hakijaandikwa mwaka huu, kimeandikwa 1937. Kina Nyerere wamesoma kitabu, kina Mwinyi wamesoma kitabu, sijui kina nani wamesoma hivi vitabu. So ni kitabu cha muda mrefu sana, na wewe kisome. Na ndio maana sasa hivi mimi nakupa ushauri ambao unaweza kufanyia kazi wewe katika individual level, katika ngazi yako wewe kama wewe. Yaani tuondoke na vitu ambavyo ni practical moja kwa moja, sio vitu ambavyo tutasema serikali tufanyie kitu fulani, serikali tufanyie kitu fulani. Hapo hatutakuwa wananchi wenye mchango wa maana katika taifa letu, tutakuwa walalamikaji. Sisi hatuhitaji kuwa walalamikaji, tunahitaji kuwa wananchi, watu wenye mchango kwa taifa letu. Kwa hiyo lazima tuje na masuluhisho ambayo tunajua, yani hili tukienda kulifanyia kazi litatupeleka hapa. Na ndio maana hata hapa nakupa suluhisho kwamba soma hiki kitabu Think and Grow Rich, utajifunza vitu vingi. Na utakavyojifunza hivi vitu, usiende kumlalamikia mtu yeyote. Kama utagundua kuna sehemu umekosea, rekebisha. Kama utagundua kuna sehemu umepigwa, usikubali kupigika tena, rekebisha hilo. Ndicho kitu ambacho mimi nakuelekeza. Kitabu cha kwanza Think and Grow Rich, kina hard copy, kina soft copy, kina audio pia. Kwa hiyo usilete pia kisingizio kwamba siwezi nikasoma kitabu. Vipo vyote, na vyote ubora unaweza kuvipata just mtandaoni, au kama utaferi unaweza kanicheki nikakusendia hivi vitu vyote. Tumia namba ya simu 0684 408 755. Ni cheki kwa hiyo namba, nitaweza kutumia kama ni soft copy au kama ni audio nitakutumia. Kitabu cha pili ambacho unatakiwa kusoma kiweze kutoa katika hali yako ya sasa hivi ni hiki hapa, Nguvu ya Kufikiri kwa Ukubwa. Kinataka kutoe katika mazoea ambayo umekuwa unafikiri, kwa sababu katika jamii, ngoja nikwambie kitu. Unakuta watu wengi katika mazingira tuliyopo, katika mazingira uliyopo, yani hawana fikra za tofauti sana. Ni fikra gani walizonazo? Nafikiria ajenge nyumba, aoe au aolewe, awe na watoto, basi yani, na ale chakula, basi imeisha hapo, hamna kitu kingine cha zaidi. Lakini sisi tunahitaji tufikiri zaidi ya hapo, tunahitaji tufikiri kwa ukubwa. Katika mazingira tunafikiri asome, labda afanye kazi fulani, basi. Lakini sisi tunataka tufikiri zaidi ya hapo kwamba ni kwa namna gani tuweze kuwa na watu wa impact. Kuwa watu wa impact. Na kuwa mtu wa impact sio lazima kwamba uwe umeanzisha kitu cha tofauti, uwe umeanzisha kitu. Unaweza kuwa ni mtu wa impact popote pale unapofanya kazi, ukawa mtu wa impact. Unaweza ukawa, kwa mfano, moja ya kitu ambacho watu wanafikiri kwamba kuwa kiongozi Ni mpaka pale unapokuwa una cheo, waziri, mbunge, mkurugenzi, manager. Hapo ndipo umekuwa kiongozi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna uongozi, kuna cheo. Sio kila mwenye cheo ni kiongozi. Unaweza ukawa na cheo lakini bado huna ile hali ya uongozi ndani yako. Na unaweza ukawa hauna cheo lakini wewe ni kiongozi. Anyway, hilo nitalizungumzia siku nyingine. Kwa hiyo tunahitaji kufikiri nje ya box. Ndio vitu kama hivi hapo. Wewe unafikiri ili uwe kiongozi lazima uwe na cheo. Ili ufanye vitu vya tofauti lazima labda sijui umeanzisha kitu gani sijui nini. No. Katika mazingira hayo hayo uliopo sasa hivi, katika kazi hiyo hiyo unayofanya sasa hivi, unaweza kuwa ni mtu wa impact kubwa sana just kwa kufahamu misingi ya kufanya kile kitu na ukakifanya vizuri na kwa ustadi mkubwa sana. Na ndio maana nakwambia kwamba unahitaji kufikiri kwa ukubwa, unahitaji kufikiri nje ya 18. Kwa hiyo hivi vitabu viwili hivi ndio vitabu ambavyo ningekushauri kwa siku ya leo uhakikishe kwamba unavipata. Na kama nilivyosema, vitabu vyote hivi vinapatikana, kuna soft copy, kuna hard copy, kuna audio. Kwa hiki kitabu ambacho specifically ni cha kwangu mimi, nimekiandika mimi, unaweza kukipata kwa kutumia namba hiyo hiyo niliyotaja awali, 0684 408 755, na utaweza kukipata popote ulipo katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na popote pale duniani. Kinapatikana katika platforms mbalimbali mtandaoni, ambapo unaweza kukinunua pia kwa njia ya mtandao, au unaweza kuwasiliana nasi tukakurahisishia njia ya kununua na kukipata kwa njia ya mtandao au katika namna ya hard copy. Popote pale ulipo utapata kitabu chako. Tumia namba ile ile ya 0684 408 755. Kwa hivyo ni vitabu viwili muhimu sana ninavyokushauri uweze kuvisoma ili uweze kutoka katika mazoea, uweze kufanya vitu vya tofauti. Asante sana.